Mtazamaji wa Bongo Headlines kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi ni Medadus Mandro. Tupo hapa leo kuweza kukuletea taarifa zote ambazo zinaendelea. Inajulikana kwamba Jumamosi na Jumapili katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kutakuwepo na mitanange miwili tofauti. Utakuwepo mtanange wa Simba ambao utapigwa Jumapili, lakini utakuwepo mtanange wa Yanga ambao utapigwa siku ya Jumamosi. Na mtanange mkubwa ambao umesubiriwa kwa hamu na watu wengi ni mtanange wa Jumamosi ambao utapigwa, Yanga ataupiga kati ya Yanga, mtanange ambao utapigwa kati ya Yanga na MC Alger. MC Alger na Yanga ni mchezo pekee ambao utaamua hatima yao kama wanaendelea na mashindano ya klabu bingwa au wanatoka katika mashindano ya klabu bingwa. Yanga anahitaji pointi 3, lakini MC Alger katika mchezo huo anahitaji matokeo mawili tu. Aidha apate sare au apate ushindi wa pointi 3, lakini Yanga anahitaji pointi 3 tu. Na leo tupo hapa Benjamin Mkapa kuweza kukuletea mazoezi ya Yanga ambao wapo wanajiandaa kwa ajili ya kumenyana na MC Alger siku ya Jumamosi muda ya mishale ya saa 10 kamili jioni. Yanga wapo hapo wanaonekana kwamba wapo wanafanya mazoezi na timu zinaonekana zipo kwenye hali kweli kweli. Kwa hiyo tusubiri siku ya Jumamosi tujue nani ataibuka mbabe kati ya Yanga dhidi ya MC Alger.